Mwanaume yupi mtetea yupi? Mwanaume yupi, yani jogoo yupi na mtetea yupi? Yani mwanamume yupi, mwanamke yupi? Ndo tutajua, kila mtu apambane na hali yake.
Mlikuwa mnahitaji rotation kwa baadhi ya wachezaji wale ambao walikuwa wamesajiliwa, hasa wale vijana vijana watumie kwenye mchezo wa leo. Mwalimu ameamua kuwatumia. Mmeridhika na kile ambacho wamekionyesha vijana kama vile Duchu, tumeona kina Israel wameonyesha kwenye kiwango chao dakika kadhaa ambazo walikuwa na mwalimu?
Wamecheza tu, wamecheza kucheza, walikuwa mwalimu mipango yake amewachezesha. Lakini huwezi kusema wale wanaocheza wanaopangwa ukaja ukawafananisha, wanatakiwa kupigana kweli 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 kweli, ili mradi wajijue na wao. Hawa wenzetu wanaocheza ni kwa ajili ya kujitolea, kujitoa kwa hali na mali. Kwa hiyo ina maana wakati mwingine wanapopata namba basi wasichanganyikiwe, wacheze kwa ubora kabisa. Lakini kila wachezaji wazuri wanatakiwa kupambana tu, kujijua kwamba wanacheza klabu kubwa na sio uko ndogo walizotoka. Kwa hiyo wakijijua kwamba wanacheza klabu kubwa, basi naamini watafanya makubwa kabisa.
MZARAMO, moja ya timu ambazo mlikuwa mkiziimba sana kuzitaka ni hii WYDAD. Mara ya mwisho hapa mlimpiga moja kwenye robo finali, lakini leo mmemfunga chuma mbili. Ni kwamba mnamudu rasmi au ni mpinzani ambaye sasa mnamuondosha kwenye wale wakubwa ambao mnawamudu?
Unajua Simba ipo kuvunja ufalme wa kila timu. Tulivunja ufalme wa AS Vita. Kwa hiyo tunavunja na ufalme wa Al Ahly, umeona sasa tunaenda tunashindana nao, tofauti na zamani. Ukiingia lazima ukienda kwake unajua tu utapigwa, lakini hujui ngapi. Akija hapa tunampiga. Sasa hivi tunaenda naye kwake anapata tabu. Zaidi ya mara mbili kwa Al Ahly. Lakini ukiangalia WYDAD pia tulitoka naye hapa tukaenda Mohamed watano, umeona shida aliyopata, tukatoka kwenye matuta. Sasa hii leo rasmi tumesimika mkuki wetu kusema kwamba WYDAD ni mdogo kwetu. Tumempiga chuma mbili hapa kwake. Kama tungekuwa hatua ya robo finali basi ameshaga mashindano. Kwa hiyo tumeshauvunja ufalme ule kama tulivyovunja ufalme wa Al Merrikh, kama unakumbuka, tukakaa tukajitoa kwa Al Hilal, tukasema kwamba hawa sio kiwango chetu, wapambane na watu wengine ndio kiwango chao. Kwa hiyo Simba ni ipo kwa ajili ya kuvunja ufalme wa wakubwa.
Sasa kwa namna ambayo umekitazama kiwango cha WYDAD, hizi goli mbili walistahili kupigwa na Simba au kulikuwa kuna za ziada?
Tumekosa goli nyingi. Goli zilikuwa, unajua kuna moja Willy Essomba Onana alikuwa aondoke na mpira wake, lakini kwa bahati mbaya ule mpira alivyotaka kuupiga ule mpira ukakatika au kwenda golini, lakini leo alikuwa anaondoka na mpira. Umeona Jean Otosi Bareke, Haaland mweusi alipata nafasi, yuko ndani ya sita, amepiga ule mpira, kipa ameutoa miguuni. Kwa hiyo ina maana kuna magoli tulioyakosa. Kwa hiyo ina maana kukosa magoli ni kitu cha kawaida. Inachotakiwa tu tushikamane wana Simba, tuhakikishe hii iliyotokea leo hatukuujaza uwanja, basi wa mechi na Jwaneng Galaxy tuhakikishe kwamba tuujaze uwanja na si kingine. Timu yao wameiona, timu yao inapambana, basi tuwaunge mkono ila hali tu tuweze kufika malengo.
Watu walikuwa wanamkatia tamaa Onana, leo ametia goli mbili kambani peke yake ndani ya dakika mbili tu amefunga goli zote mbili na kudhihirisha kwamba pengine yeye ni mchezaji ambaye Samuel Eto'o hakudanganya. Na hata kipindi Ahmed Ally anasema kwamba ilikuwa kazi kubwa sana kunyang'anyana na wazungu Onana.
Unajua mchezaji anapokuja akijiona star, akiwa anacheza kama veterani, watu hawawezi kukubali. Mashabiki wanataka mchezaji aje awasaidie. Leo unaona mashabiki, ukimuona mchezaji anacheza anafanya makubwa, lazima watamsifia. Umeona ufalme wa Chama, Chama anafanya makubwa, watu wanamsifia, sio? Kwa hiyo wanahitaji na yeye hivyo, akiwa anakwaza mashabiki lazima watamuongelea vibaya. Sasa huu ni wakati wake sasa wa kuhakikisha kwamba anapambana kwa hali na mali ili kurudisha ufalme wake, ajue kwa nini Simba walimsajili yeye. Kwa hiyo awape walomsajili thamani yao. Kwa hiyo ina maana Onana ni mchezaji mzuri, lakini wakati mwingine anakuwa kama hayupo uwanjani. Sasa hiyo akiondokana na hiyo, akiongeza kasi, kwa sababu Onana ukimwangalia ni mzuri, kukaa na mpira mguuni umwambii kitu. Akikaa na mpira mguuni, akikusogelea kwenye boksi anaingia. Bado ajifunze kupiga, lakini pamoja na hivyo ajue kwamba zile 1-2 zinapigwa vizuri kama vile alivyopiga leo yale mambo, basi na hakika atakuwa mfalme Tanzania.
Ndio unapenda wewe.
Atakuwa mfalme. Ndio mpira, sio ninayopenda mie. Kila mtu anajua ukipiga pasi Utoke ile sehemu uliopo uhamie nyingine, ili mradi ukipewa tena uwe peke yako. Kwa hiyo uweze kufanya. Ayubu kama unavyoona man of the match yeye leo aloyafanya makubwa sana, wana Simba wote wamefurahi, na hata anayombeza hawezi tena kumbeza.
Shukrani.